Majina naitwa Inkosi Mgendela Gama kutoka Songea Palango, kabila la Wangoni. Leo tuko hapa kwenye press conference kwa dhumuni moja, kutambulisha Wakunyumba Tradition Party ambayo tunategemea itafanyika tarehe 14 mwezi ujao Makumbusho. Ndugu waandishi wa habari, poleni na kazi, lakini karibuni sana kwenye mkutano wetu huu. Lengo la kuwaita ni kutaka kupeleka ujumbe kwa jamii kupitia ninyi wanahabari wetu. Mwendo wa Saa Production imeandaa hafla kubwa ya jamii ya kabila la Wangoni inajulikana kama Wakunyumba Tradition Party. Hafla hii itafanyika tarehe 14 mwezi wa 8 mwaka huu kuanzia saa 10 jioni pale Makumbusho ya Taifa Posta jijini Dar es Salaam. Sherehe yetu hii itakuwa ikifanyika kila mwaka mwezi kama huu. Lengo la hafla yetu, lengo kubwa ni kuandaa hafla hii ni kuendeleza urithi ulioachwa na mababu zetu, kujenga, kuwakumbusha na kudumisha mila na desturi na tamaduni mbalimbali za kabila la Wangoni. Wangoni tumekuwa wakipoteza uhalisia wao au wetu kwa sababu ya kuchanganyika na makabila mengine na kusahau mila na desturi na tamaduni zetu kama Wangoni. Kabila la Wangoni linapatikana mkoa wa Ruvuma hapa nchini Tanzania. Kwa hiyo tuna mila zetu kama Wangoni, tuna desturi zetu na tuna tamaduni zetu kama yalivyo makabila mengine mbalimbali yaliyomo nchini mwetu. Wahudhuriaji, tunategemea kuwa na wahudhuriaji mbalimbali. Mapambo ya ukumbi kwa shughuli yatakuwa ya asili na ngozi ya chui kama mnavyoona hapa na magome ya miti.
Na magome ya miti
Vyote hivyo ni asili ya kabila la Wangoni.
ya Wangoni.
Vyakula, kutakuwa na vyakula, vinywaji na aina nyingi, na pia kutakuwa na pombe za asili kama vile myakaya, komoni, komboti, ugimbi, pamoja na mbege,
Yena Ugimbi ndege.
kwa ajili tu ya kuonyesha watu, kwa ajili ya kuonyesha watu pombe zetu za asili. Mgeni rasmi, tunamtarajia Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Emmanuel John Nchimbi kuwa mgeni wetu rasmi katika hafla yetu. Makofi jamani. Wakunyumba oye!
Oye!
Wakunyumba oye!
Oye!
Wakunyumba ya!
Ya!
Wakunyumba ya!
Ya!
Wakunyumba ya!
Ya!
Kutakuwa na machifu wa Kingoni, Inkosi ya Makosi Zulu Gama, Inkosi Mpambalyoto Soko, Inkosi Mputa Gama, Inkosi Mgendela Gama ambaye mimi mwenyewe nitakuwepo pamoja na inkosi wengine, na tunategemea kuwa na mwenyekiti wa machifu Tanzania Tony Caesar ameahidi na yeye kuwepo kwenye mkutano wetu pamoja na machifu wengine ambao majina yao hatujapata sasa, nao watakuwepo. Na tutakuwa na Prince kutoka South Africa, anaitwa Prince Wendile Selimpilo Ngobese, kwa atakuja kutoka South Africa kuja kutumbuiza kwenye shughuli yetu siku hiyo. Historia ya Wangoni. Mshereheshaji wetu
Jackie Mngoni.
Jack Mngoni atawasimulia wahudhuriaji wote historia ya kabila la Wangoni waliotoka hadi kufika walipotoka hadi kufika walipo sasa mkoani Ruvuma.
Waandaaji watatoa tuzo kwa msanii Mngoni ambaye hadi katika kipindi hiki cha tamaduni za kigeni kushamili, lakini yeye bado amedumisha na anaendelea kudumisha mila, desturi na tamaduni za Wangoni, na tuzo za heshima kwa ajili ya wasanii Wangoni waliotangulia mbele za haki.
Hapa naitwa Dr. Aiden Ndaombwa, ni mkurugenzi pia wa taasisi ya Patriotic Organization ambayo inashughulika na masuala ya mila, desturi na utamaduni. Tuko hapa pia kwa ajili ya kusapoti ndugu zetu. Hili tamasha Wangoni Festival sio la kukosa. Ni tamasha ambalo linatusaidia kujenga misingi imara ya tamaduni zetu. Kwa hiyo tunaomba wale wote ambao ni Wangoni na wasiokuwa Wangoni, tunawakaribisha kwenye tamasha hili. Karibuni sana, muje muenjoy. Maana yake nini? Tunatengeneza tamaduni zetu. Tunaamini kwamba katika taifa letu sasa hivi unaporomoka kulingana na tamaduni, wengi kuiga tamaduni za nje. Kwa hiyo tunawaomba tuingie na tuitangaze ama tutangaze utamaduni wetu katika taifa letu. Na Wangoni wana historia kubwa katika nchi hii. Unapokuwa Wangoni leo uje waone Wangoni, mavazi yao, kula yao, ngoma zao. Maana wengi wanajua tu South Africa huko na nini, lakini kuna vitu ambavyo mkija mtaona. Na sisi tunawakaribisha Wangoni wote na wale ambao sio Wangoni waje waone nini Wangoni wanafanya. Karibuni sana na ninaamini kwamba nyote mtakuwepo.
Wakunyumba oye!
Oye.
Wakunyumba oye!
Oye.
Kwa kweli sisi naweza kusema hata utembeaji wetu Wangoni utafikiri tuko South. Yaani tuna particles fulani nyingi sana kutokea South Africa. Tulipigana vita na kina Mputa Maseko kule, kina Zwangendaba, tukajikuta kidogo kidogo mpaka tukadondokea Songea. Umeona? Kwa hiyo mimi ningependa sana wandu wa kunyumba mwikao maeli, yani mje wengi watu wa nyumbani. Nikisema wandu wa kunyumba yani watu wa nyumbani, mwikao maeli, yani mwikao maeli mje wa kutosha pale makumbusho siku hiyo Posta. Na wasanii ambao wanawakilisha Songea wanaopambana pambana kwa hivi sasa, si nitakuwa mtu wa fadhila bila kumtaja Lucy Francis Komba ambaye yeye ndio mwandaji wa hii hafla. Yeye anatuwakilisha Wangoni kututoa kidogo ushamba ule, kututoa mkosi wa kukaa kidogo hapa zaidi. Yeye mwenzetu yuko nje. Anakula upepo, tunatembea na kiyoyozi. Sio mwingine anatembea na ungo. Utakuja kudondoka ukavunjika nyonga. Alafu kuna niko mimi mwenyewe, kuna kiongozi wetu hapa, kuna Rose Ndauka, kuna Auntie Lulu, kuna Jacqueline Nachale, kuna Professor J, kuna Fobi, akina Mpoto, Mlisho Mpoto.
Yes. Yes.
Yaani ni wengi. Pia mwenyewe na mwanangu anaitwa Tony, anawakilisha huko kunyumba nyundi ngombi, ukoto kuyowa ndungu wangu wenga.
Yeah. Yes.
Tarehe 14 ni balaa duniani. Viingilio vimeorodheshwa, hakuna shida kula ndungo wala.
Naitwa Ibrahim Makram, mmoja wa waandaaji wa shughuli yetu hii ya Wakunyumba Tradition Party. Hii si ya kukosa, makumbusho ya Taifa Posta. Viingilio vyetu kwa nomo vitakuwa ni shilingi 50,000, VIP ni shilingi 100,000 na VVIP ni shilingi 200,000. Na kutakuwa kuna surprise kwa wale ambao watakaovaa vizuri mavazi yetu ya Kingoni, watapewa zawadi mbalimbali.
Kwa majina naitwa Angel John Komba mwenyewe kabisa yani. Kwanza binafsi nimeshukuru sana na namshukuru sana Lucy Komba. Lucy Komba kama rafiki yangu, kama family, msanii mwenzangu. Nilikaa nikamwambia umewaza nini, umefikiria, umeona mbali sana. Asilimia 99.9 ya Wangoni ambayo tuko Dar es Salaam. Unajua sasa hivi sisi tumekuwa tumechanganyikana makabila mengi, lakini wote wa Tanzania nachojuaga tunaongea lugha moja, ila tunajisahau sana majumbani tulipotoka, tamaduni zetu, uhalisia wetu, kuna zile pombe, vyakula vyetu tumezoea sana. Yani na bakigi najiulizaga ni kutokana na heka heka za maisha, Kukutana na watu tofauti tofauti, mpaka zile tamaduni tunazisahau. Lakini mimi nashukuru hata wazee wetu huko walipo watasema kumbe hawa watoto wanajielewa, wana akili, wanajua kwamba hivi vitu bado vipo, kwa sababu hata kesho na kesho kutwa, hata mimi mwenyewe kuna baadhi ya vitu vingine vingi nilikuwa sivijui japo Mngoni, lakini ndio maana yani nimeshukuru, nimefurahi sana. Hata kesho na kesho kutwa mimi naweza nikasimama popote nikajinadi kwamba mimi Mngoni najua protocol za kwetu kuna 1 2 3, natakiwa hivi hivi iwe hivi. Kwa hiyo sio Wangoni tu jamani, wasanii Wangoni tuko wengi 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 sana, waigizaji, wanamuziki, wanaocheza ngoma, yani ni vitu wako wengi sana, ukiachia Wangoni pia hata wasanii wengine. Tuunganeni mkono kwa sababu Watanzania sisi wote tunakuwa ni kitu kimoja. Tunaomba sana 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 sana, kwa sababu leo utaona Mngoni hawa wenzetu wamefanya hivi, hata wewe kidogo unaweza ukapata chachu kwamba kama wamefanya hivi hata sisi kumbe tunaweza kufanya hiki kitu. Kwa hiyo tunaishi kwa kutegemeana. Kwa hiyo tunaomba Watanzania tarehe 14 mje kwa wingi, wasanii wote jamani, haijalishi wewe Mnyakyusa, wewe Muhaya, wewe Makonde, sisi wote ni kitu kimoja, Watanzania wote familia moja. Kutakuwa kuna vitu mbalimbali jamani, msikose. Kutakuwa kuna sherehe, kutakuwa kuna ngoma za kutosha. Mimi mwenyewe nacheza ngoma, napiga ngoma kubwa vivyo. Kwa hiyo kutakuwa kuna surprise nyingi mno. Yaani tunakuomba ukikosa hii haitojirudia tena mpaka mwakani panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo karibuni sana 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 tarehe 14 mwezi wa ngapi baba?
Mwezi wa 8 na ndugu wetu Nchimbi atakuwepo, makamu wa rais.
Wa 8 penye hapo kabisa. Sasa nini tena? Uje tubadilishane mawazo jamani, kubadilishana mawazo wengi tumezoeaga ile kwenye pombe, kwenye starehe jamani. Hata hivi tutakapokutana watu kuongea Kingoni, mtu unafurahi, unaenjoy, unaona kama niko nyumbani.
Na ndio.
Umeona? Hata wewe kabila mwingine tunakuwa tunakuinspire kabisa.
Sawa.
Na fashion show
Kutakuwa kuna fashion show.
Fashion show.
Okay, ya
mavazi, fashion show ya mavazi.
Ya mavazi ya Kingoni
mavazi. Okay jamani, kutakuwa kuna fashion show ya mavazi ya Kingoni.
Ya Kingoni.
ubunifu wanawake.
Watu wengi mimi sidhani kama mnajuaga sisi tena wanawake kuna mavazi special ya Wangoni. Jamani msikose mje muone. Watu tumeendelea jamani, si mpaka tuna fashion show nguo zetu asilia. Wewe unakwama wapi? Shauri yako.